Dada Kemilembe, karibu sana.
Asante.
Wewe umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Mi kwa majina naitwa Kemilembe Oswald Mariko, natokea Bukoba, ila kuja kuwajua nyinyi nimetokea Iringa.
Okay, Iringa ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kutembea kwa kakaangu.
Kutembea.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo ikawaje?
Ndo kakaangu akawa anafuatilia kwenye magrupu, akanambia si unahitaji kazi, nikasema ndio. Ndo akanambia kwamba kuna kampuni moja, kuna mama anaitwa Joyce Clear. Kwa hiyo ninaweza kukuunganisha ukaenda kule. Nikamwambia ndio. Ndo akanipatia namba, nikapiga hapa, wakanipa maelekezo, ndo nikafanya harakati za kuja.
Okay.
Ndio.
Kwa huyo aliyokuelekeza ni kaka yako?
Ndio.
Kaka yako kabisa?
Ndio.
Wa damu, yani umezaliwa naye?
Hamna. Ni mtu ambao tumekutana kwenye kutafuta.
Umekutana kwenye kutafuta?
Ndio.
Alafu unaenda kwake kumtembelea?
Ana mke, ana watoto pia.
Kwa hiyo ukawa umeenda kumtembelea?
Yeah.
Okay. Hiyo imekaaje hiyo? Mtu ambaye sio kaka yako kabisa. Unaenda kumtembelea?
Tumekutana kwenye kutafuta.
Mlikuwa mmekutana wapi?
Be?
Mmekutana wapi?
Tumekutana hapa hapa Dar.
Mlikutana hapa Dar.
Ndio.
Alafu
tulivyokutana ndo akawa kakaangu.
Akawa kakaako. Na ana mke wake.
Ana mke.
Na mke wake anakuita wewe nani? Wifi.
Kuna mambo tulikuwa tunasaidizana kwenye kukwama.
Hivi hivi kama kaka na dada. Na mke wake yuko sawa tu?
Yuko sawa.
Hana shida kabisa. Na wewe sio ndugu yake?
Na ndio.
Okay. Aise. Nacheka. Jamani. Na wanawake wanayaweza. Kwa hiyo ulifikia nyumbani kwao?
Ndio, nimefika kwake, nimekaa wiki moja.
Nyumbani kwake?
Nyumbani kwake. Na mke na watoto wapo.
Wanakuita wifi?
Ndio.
Na wewe sio ndugu yake wa kuzaliwa?
Ndio, yani mtu ambao tumekutana.
Mmekutana tu.
Basi.
Kemilembe wewe. Haya, sawa. Mi kwa kweli, mi dada yake lazima awe amezaliwa naye. Wengine hapana. Hakuna cha udada na nini. Mi ingekuwa mimi. Mume wangu namwambia labda dada yako ulizaliwa naye. Basi. Au wengine wote ni wanawake tu kama mimi. Kwa hiyo mmekutana kwenye kusaidiana huko huko. Huko huko sio ndio mimi, lakini huyo ni mimi. Huyo mke wake atakuwa ni mke bora sana, labda mimi sio bora. Yaani huyo mke yuko tofauti. Tunatofautiana. Okay, lakini amekuwa kaka mwema. Akwambia kuna mama anaitwa Joyce Kiria.
Ndio.
Kwa hiyo amekuelekeza sehemu ambayo anaiamini.
Ndio.
Okay, hiyo nimempenda sana. Hiyo nimempenda. Ila hiyo kuleta mawifi, kumletea mawifi wifi yangu, hiyo hapana, inabidi arekebishe. Kama ni wadada anawasaidia na moyo mzuri awasaidie kule, lakini nyumbani mke wake anafanya kazi gani?
Mke wake ni mtu wa saloni.
Ana saloni.
Ndio.
Okay. Sawa. Sio vibaya, lakini hizo vitu vinakuaga kidogo vinaleta changamoto. Unaweza kukuta ndani wanagombana, lakini huku nje wanajifanya hawasemi, umeona? Lazima mtengenezee mwenzio yani mazingira ambayo hayana doubt. Kama ni mdogo wako kabisa fine. Lakini kama ni mtu unayemsaidia, unaweza kweli ukawa unamsaidia genuine, lakini isilete picha nyingine humo ambayo sio nzuri. Si ndio unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hata kwa sisi wasichana, kama mtu sio ndugu yako, kaka yako, ana mahusiano yake, usijifanye wewe ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu. Hamna hivyo vitu. Hivyo vitu vinaleta vitu vingine ambavyo dauti zingine ambavyo anaweza asikwambie, lakini kuna kitu anaweza huko ndani akawa anakipitia. Sisi ndio tuna changamoto za maisha, ndio zinakuaga hivyo. Si ndio? Hata wewe una mume wako anakuletea mtu anakuambia huyu ni dada yangu na sio dada yake alizaliwa naye. Hautakuwa na doubt?
Sitamuelewa.
Huwezi kumuelewa? Huo ndio ukweli. Yaani kuna vitu lazima tuwasaidie wanaume. Unajua anaweza kufikiria hichi kitu ni normal, kumbe it's not normal. Na saa nyingine mke wake anakuwa sio mtu ambaye anaweza kusema. Unajua sisi tushajenga uwezo wa kuongea fikra zetu, Kwa hiyo ni rahisi kucommunicate. Lakini kuna mwingine anaweza asiongee, lakini ndani kwa ndani anaumia. Kwa hiyo lazima wanaume usije na dada ambaye ni dada wa kubuma alafu wa kubumba bumba. Hiyo utamuumiza mkeo. Asemi hata kama asemi. Lakini dada awe ni dada yake kabisa, wifi yake kabisa, OG. Au wengine marafiki. Yaani weka mipaka fulani. Sio mpaka anaenda nyumbani, mpaka unafikia nyumbani.
Ndio, alinikaribisha.
Na wewe ukikaribishwa si unajiongeza, mtu ana mkewe jamani. Wewe sio dada yake wa kuzaliwa naye. Anyway, lakini mmeelewa jamani. Yani lazima uweke mipaka fulani.
Ndiyo.
Hata kama mtu ana nia ya kukusaidia, lakini usiingie sana mpaka ukawa kama mbona jamani, huu dada upi huu? Yani hivyo, si ndio? Mimi unajua hichi kipindi cha kusaidia maisha kwa ujumla.
Ndiyo.
Yani kipindi changu hiki pamoja na kwenda kwenye kazi, lakini pia life general, kwa sababu mimi ni mtu ambaye na experience kubwa ya maisha. Si unaelewa? Hata wewe Kemilembe.
Ndiyo.
Ndio wewe sasa ndio una mume wako na unawajua mawifi zako OG ambao wamezaliwa na mume wako, sawa? Alafu anakuja mtu mwingine anasema huyu ni sister yangu, ambaye huyo sister yake hajazaliwa naye.
Ndiyo.
Alafu anamkaribisha mpaka nyumbani kwenu. Hicho kitu kwako utakionaje? Jaribu sasa kuvaa viatu vya mke yani.
Mimi kwa moyo wangu naweza kukichukulia ni kitu ambacho ni cha kawaida. Ndio. Kwa moyo wangu mimi ninavyojijua mimi.
Okay. Kwa moyo wako. Ndio maana ulienda tu bila stress, yani bila kuwaza.
Kwa sababu siwezi kuwaza kwa sababu ni kitu namchukulia kama kakaangu. Tumesaidizana. Ndio maana sikuwa na wasiwasi.
Kabisa.
Ndio.
Okay. Haya. Kwa moyo wako ndio hivyo. Kwa moyo wa Kemilembe, ila kwa moyo wangu sijui kwa wengine jamani wanaotusikiliza, ila kwa moyo wangu dada yako ni yule uliozaliwa naye. Hao wengine ni washikaji tu, wakae kule kule, tunasaidiana kule, sio tena huku mpaka umlete ndani nyumbani. Kitakukuta kitu shauri yako. Wanaume hao.